Asalamu alaikum, mie mtangazaji wako Roma Malambo. Habari ambao nataka kukuuliza leo mwenzangu, mtangazaji mwenzangu kutokeana anaishi nchi ya Kakuma, Kenya. Maswali ambayo nataka kukuuliza leo ni kama maswali ya jana ambao niliyotangaza. Hebu niambie mtangazaji mwenzangu, ilikuwaje kwa mambo ya UNHCR anasema nitatoa dola 300 za Kenya, na hiyo inaweza ikafaa kweli?
UNHCR amesema atatoa shilingi 300, anasema atatoa shilingi 300 za Kenya, yani kwa kila mkimbizi mmoja, ili aweze kutumia katika mahitaji yake kwa muda wa mwezi mmoja.
Nitofautisha. Kwa hiyo shilingi 300 atalipa UNHCR, ikuwa msaada wa chakula bado unaendelea au msaada wa chakula umefungwa?
Msaada wa chakula bado unaendelea, lakini wamepunguza kipimo.
Okay, kwa hivyo hiyo inaambatana, kwa hiyo dola 300 inaambatana na msaada nao uko ndani.
Hiyo 300, hiyo shilingi 300 ya Kenya ndio imekaa imesababisha chakula kipunguzwe, ili ongeze ile pesa ili waweze kununua mboga mboga zao wenyewe wakimbizi.
Nimekusikia mwenzangu, mtangazaji mwenzangu. Swali ingine ya pili ni hii, nataka kuuliza mashoga wale wa ambao wametokea nchi ya Uganda, kwa hao mashoga UN amewashikia kitu yoyote mpaka hadi saa hii?
Baada ya kuanza fujo za hapa na pale kila siku, au mashoga na Turkana kupigana, UNHCR sasa ameamua kwamba kuwatafutia safari ili waweze kwenda nchi za nje ili waweze kupata uhuru wao huko.
Je, matumaini yawe ni gani penye wamefungiwa saa hii? Wana matumaini gani?
Kwa sasa mpaka sasa hivi hawana matumaini, kwa sababu hali yao bado ni mbaya, kwa sababu juzi walipigwa vibaya sana na maaskari wa Kenya, na mpaka sasa hivi hali yao bado ni mbaya, lakini yule anajaribu kufanya juu chini aweze kuwasaidia watoe hapa haraka iwezekanavyo.
Nao mashoga wana mchanganyiko, wengine wanatoka nchi zingine au wote wanatoka nchi moja ya Uganda?
Ni mchanganyiko kutoka nchi mbalimbali kama vile nchi ya Somalia, Uganda, Burundi, Kongo, lakini wengi wao wanatoka Uganda.
Kwa hiyo jina mashoga ukiangalia hao watu ni mashoga kweli au ni jina wamejipatia?
Hao watu ni mashoga kweli, kulingana na jinsi wanavyoonekana na jinsi wanavyoongea na vitendo vyao, naona ni mashoga kweli.
Kwa hivyo umehakikisha kwamba kwa hao watu ni mashoga kweli?
Ni mashoga kweli, kwa sababu hata wako na wanaume zao ambao wanatembea nao kama kawaida.
Okay, asante sana Abdurahmani, hapo nimekusikia mtangazaji mwenzangu kwamba kwa masuala ndiyo hayo nilikuwa nataka kukuuliza. Na je, niliona taarifa yako ingine ambayo ulikuwa umesoma kwamba mama moja anaishi chini Sudani, ilikuwaje na huyo mama?
Huyo mama kutoka nchi ya Sudani alivamiwa juzi na watu wasiojulikana, akakatwa katwa mapanga, na mpaka sasa hivi naona ameonyeshwa hospitali ya Nairobi kwa matibabu zaidi, na mpaka sasa hivi serikali inaendelea na uchunguzi ili ijue ni nani ambaye alifanya tukio hilo.
Katika kwa mitandao yako we mwenyewe ukijiangalia na ukitazama, kwa sababu we ni mtangazaji mwandishi wa habari, uliona kwamba hayo maneno yanaweza kakuwa ni chuki au ni kisa?
Mimi kwa kulingana na mimi utafiti wangu niliofanya, uchunguzi wangu niliofanya, naona kwamba ni kama kulikuwa na chuki fulani, sasa ndugu zake ndio alimtumia watu wafanye hivyo.
Sasa mbona tunasikia kwamba fununu kwa watazamaji wanasema inaweza ikakuwa kwamba ni ile vita ilipigana mwaka moja iliyopita ya Warundi na Wasudani?
Inawezekana, lakini hakuna mtu mwenye uhakika mpaka saa hii. Lakini kwanza ndio tunangoja kwamba serikali imalize uchunguzi wake, alafu tupatie majibu kamili.
Asante sana mtangazaji mwenzangu Abdurahmani. Nilikuwa nakuuliza kwamba kwa ile neno ulisema kwa yule mtoto kwamba wamemfanyia vitendo mbaya kwa watu wazima, huyo mtoto hali yake na polisi msako wake haujapatikana uhakika wowote?
Kusema kweli,
Imekuwaje kwa huyo mtoto, ana miaka mingapi?
Ni mtoto mwenye umri wa miaka 5.
Mtoto mwenye umri wa miaka 5. Na je, wale ambao walimdajizi huyo mtoto wana miaka mingapi?
Inaposemekana ni watu wazima wenye karibia ambao wenye wanakaribia hata miaka 20, 25 kwenda mbele, lakini sasa alikuwa si mtu mmoja, na inaposemekana ni watu zaidi ya watano.
Na imekuwaje? Kwani hapo kuna chuki ambao inalipishwa au vipi?
Kwa kawaida inakuwa kwamba hao watu ambao tunaishi nao ambao wenye nchi wanakuwa mara nyingi sana wanavamiaga wakimbizi na kuwafanyia vitendo vibaya mara kwa mara, kama kuwaibia vyakula vao, kuwaibia mali zao na kuwafanyia vitendo vya kinyama kama hivyo. Kwa hiyo ni kama chuki baina ya wakimbizi na wenye nchi.
Sasa kwa hiyo kisa imefanyika hiyo, nataka kujua ni kwa upande wa Somali Bantu au ni pande ya Wakenya?
Huyo mtoto aliyefanyiwa kitendo hicho alikuwa ni Msomali halisi kutoka nchi inaitwa Somalia.
Nimekuelewa sana mtangazaji mwenzangu, asante sana. Ni mimi Roma Malambo, Zigula TV, karibuni sana.